Ilibidi watu waulize makwao, kulikuwa na amali gani? Wakasema hapa bwana, hey, tumesema, tumechoka, tumefundisha, tumekataza, wii huku mwenzenu anaadhini, huku anaswali, lakini akipenda penda nyuchi za wanawake. Kazi kubwa waliokuwa nao ni kupiga bodi katika madirisha usiku wa manane, watu wamelala, raha yake kubwa yaone. Na mwenye anasema leo kali, ya leo kali, yani kaona mambo ya fedheha, kafedhehi watu. Saa ya kuondoka duniani ilipofika, basi mambo yalikuwa magumu na kosa halikufutika hilo. Alikataa pale pale Qur'ani, annahu bari'un, kwamba yeye yuko mbali na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wa na'udhu billahi min dhalika, twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na mambo hayo inshallah. Basi shaddadtu alaihi sakarati lmauti, humfanyia ugumu sana, madhali nimemfanyia mtihani hii akaikabili kwa subira iliyokuwa nzuri, au anshura lahu diwanan, au kumkunjulia daftari la amali zake, ili mwambie kwamba soma na hivi na hivi, naona haya. Matokeo yake wa udkhiluhu aljannata, huamua kumwingiza peponi bighairi hisabin, bila ya kumhisabia yeye tena, hapiti katika hisabu. Asai ala alarmala, Mtume anasema mwenye kujitahidi kwa mwanamke mjane, funga yako ithibitishe, ihakikishe ya kwamba imekuwa ni funga ya kweli, kwa sababu ulilielewa hili. Hata kama Ramadhani imekwenda zake, wejiwekee tabia hii. Asai ala alarmala, mwenye kujitahidi kwa mwanamke mjane, akamsitiri, akamzuilia kupita kifedheheka njiani na watu wajanja wajanja. Allati mata zawjuha, hasa hasa mjane huyo kafa mumewe, au miskin, au maskini ya Mungu, alladhi, maskini ambaye askanathu alhaja, imemweka kitako haja. Ma jazauhu ya sayyiduna, kilipo gani napata mtu kama huyu, ai bwana wetu ya Rasulullah? Huwa kalmujahidi fi sabilillah, yeye anakuwa kama aliyepigana vita vya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Bayin lana jazauhu maratan ukhra, tubainishie tena tamu mno malipo yake mtu huyu, ili watu washajiike na mambo haya. Tupe tena faida yake mara nyingine. Ya sahiba albayani, ewe bwana uliopewa bayana na Mola wako alali, bayana ya juu kabisa. Ya sahiba alkalami alghali, ewe bwana mwenye maneno ghali mno kupatikana mfano wake. Bayin lana jazauhu, hebu tubainishie tena malipo yake mtu huyu, maratan ukhra, mara nyingine. Huwa kalqaimi, yeye anakuwa kama msimamaji, allaili, kasimama usiku, pengine katika mipaka ya jihadi, au kasimama usiku wa ibada ya sala, kula usiku wote, la yafturu, hanyong'onyei, hachoki, hasinzii. Wasaim, na kama mfungaji, annahari, alifunga mchana. Nini kafanya? Ni kwamba kajitahidi kumtazama mjane mwanamke na kajitahidi kumtazama maskini ya Mungu. Ni kwamba yeye kaufunga mchana jamiahu, mchana wote, la yafturu, hafutari kabisa. Yakumu laila kulla, anasimama usiku wote, la yafturu, hanyong'onyei, la yadhufu, hawi mnyonge mnyonge, wala yalinu, wala hawi tepetepe. Wayasumu nahar, na anafunga mchana, la yuftiru, hali mchana kabisa, hatta yalqa Allah, anabaki hivyo mpaka Mwenyezi Mungu anakutana naye. Kwa jambo gani? Kwa jambo la kumwendea katika msaada mjane mwanamke na vile vile maskini ya Mungu. Anakuwa hukumu yake maisha yeye katika kufunga tu, na maisha yake hukumu yake kama kasimama usiku kucha, na ina maana hanyong'onyei, anakuwa kama malaika wasiochoka, na anakuwa maisha anafunga yeye, anakuwa katika saumu mpaka anakutana naye Mwenyezi Mungu mtukufu. Aljanibu alamali fi lislami, huu ndio upande wa kiutendaji katika Uislamu. Rahma ni rehma tupu, na hapo ndo penye baraka zote. Waliofahamu mambo haya tutawaona namna walivyokuwa wakishindania habari hiyo. Wataalau baada dhalika, sogeni karibu baada ya hayo, linaltamisa atatbiqa, ili tupate kutafuta kuambatanisha kiutendaji, alamali, kimatendo, min sayyidina faruqi hadhihi al-umma. Na haya hatuyapati ila mfano mzuri kwa bwana wetu mwenye jina la Faruq, mtenganishaji baina ya haki na batil. Faruqi umma huu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kana Saidna Umar alikuwa baada ya kufahamu vizuri haya, yabhathu, akipekua, akitafuta, an amalin, afanye kazi gani, yutajiru fihi maa Allah, ili kwa jambo hilo awe kafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Sasa mambo yake yote kamchagua mteja wake mzuri Mwenyezi Mungu, awe ndio afanya biashara naye. La yutajiru fihi maa alibadi, hataki kufanya biashara na binadamu, fil aswaki, sokoni, sio biashara hiyo. Innama yutajiru fihi maa Allah, kaamua yeye kutafuta amal, afanye biashara na Mwenyezi Mungu, li yadaa rasida, ili aweke faida yake. Aiweke wapi? Aiweke yauma yukshafu an sakin, siku ambayo patafanywa miundi ing'ang'anae. Hapo mtu anatajia amali yake. Sasa miundi ya miguu itang'ang'anishwa, ing'ang'anae. Wayudauna ila sujudi, watu wataambiwa haya, poromoka sujudu kama kweli wewe. Fala yastati'una, hawataweza watu. Basi yeye akikimbilia afanye jambo kujiwekea akiba mbele. Yauma yafiru almar'u, anaweka akiba katika siku ambayo atamkimbia mtu, min akhihi, kumkimbia ndugu yake, wa ummihi, na kumkimbia mama yake, wa abihi, na kumkimbia baba yake mzazi, wa sahibatihi, na mkewe au mumewe, wa banihi, na kuwakimbia wanawe. Likulli mri'in minhum, kila mtu siku hiyo miongoni mwa viumbe, yaumaidhin, siku hiyo, sha'anun yughnihi, analo jambo la kumtosha yeye peke yake. Hata mtoto mchanga atampiga na ardhi atoke mbio, rabbi nafsi yake tu, hana habari ya mtoto mchanga kitu gani kapata. Aya hizi zinapatikana katika suratu Abasa kwenye aya 34 mpaka aya 38. Laisa hunaka dinarun, huko hakuna dinari kufanya kazi huko, wala dirhamun, wala dirham, hakuna dola wala shilingi. Yauma la yanfa'u malun, siku hiyo hainufaishi mali, wala banuna, wala mtoto, illa man ata Allah, isipokuwa yule tu aliyemwendea Mwenyezi Mungu. Na kitu gani? Aliyemwendea Mwenyezi Mungu bikasrin adhimin, akiwa na jumba kubwa sana la ghorofa? La. Aliyemwendea bimalin kathirin, kachuma mali mingi? La. Bijahin aridhin, kamwendea na kipaji kikubwa, yeye alikuwa na kipaji na jaha duniani? Hapana. Bihasbin matinin, au kamwendea na ukoo madhubuti zaidi duniani? Hapana. Biharasatin bukharia, au kamwendea na ulinzi wa kinevi, yani mtu alikuwa na mabodigadi mpaka na maji ya? Hapana. Bistirahatin shamikhatin, au kamwendea na majumba ya kustarehea makubwa mno, aliyatin, yamekwenda juu zaidi, kawapita wengine wote wako chini. Au kamwendea bisultanin wa saulajanin, kamwendea na ufalme na pawa ya utawala. Yote hayo hapana, alimwendea Mola wake kwa jambo moja tu, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa aliyemwendea Mola wake na moyo wa amani, moyo uliosalimika na kutawaliwa na matamanio ya nafsi, bali moyo umekuwa ni wa amani kabisa. Huyu tu ndo atakayefaidika na siku hiyo. Wa idha Abu Abi Umar yajidu kukhan, siku moja katika zunguka zunguka yake Saidina Umar akuta kibanda kwa mbali hivi vijijini, fi dahiyatin min dawahi almadina, katika kiunga kimoja miongoni mwa viunga vya vijiji vya Madina, ndani huko. Kibanda kile kilimvutia sana kule na kabinadamu kule. Wayadhhabu Umar, akakiendea Saidina Umar kibanda kile. Wakana yaumaha, na alikuwa siku hiyo Saidina Umar yaamalu wazira al-adli, hata hajawa bado khalifa, hajawa amir al-mu'minina, akifanya kazi kama ni waziri mkuu, yuko chini ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Fi khilafati Siddiq Abi Bakr, katoka yabahathu waziru al-adli, anaranda waziri mzima, anapekua pekua, kajua dunia hii ilivyo na kajua la kumwokoa kitu gani. Anapekua an tijaratin, kuhusu biashara, yutajiru fiha maa Allah, aifanye biashara hiyo pamoja na Mwenyezi Mungu. Tahamaki alipofika kibandani pale, wayajidu kukhan fi dahiyatin, anakuta kibanda katika kijiji kimoja katika viunga min dawahi almadina. Wayasalu Umaru, kufika kibandani pale, hodi hodi, nyumba hii, hodi wenyewe ndani, hodi sana. Wayasalu Umar an sakinati alkukh, Ikabidi aulizie nani anaishi humu jamani. Wa idha biha ajuzun, tahamaki akachomoza bikikongwe, mtu mzima sana, amia, kipofu, mama haoni, la zauja laha, hana hata mume wa kumpatia riziki yake kila siku, wala waladun, zaidi ya hilo hana hata mwana wa kumsaidia, peke yake anaishi pale, yeye na Mungu wake tu. Wa bilisani rahmati, na kwa ulimi wenye rehma nyingi, wa biuslubi lyaqin, na kwa njia za uyakinifu, wa mantiki almubin, na kwa logic iliyokuwa ya bayana. Yasalu lfaruqu, Saidna Umar anamuuliza mwanamke yule, yasaluha alfaruqu, anamuuliza mama kizee yule kipofu asiyekuwa na mume asiyekuwa na mtoto, anamuuliza mani alladhi yakumu ala sha'niki, mama nani anasimama jambo lako la maisha yako wewe? Unapata wapi kula yako wewe? Nani anakufulia nguo hapa wewe kuona huoni? Nani anakutekea maji hapa wewe kizee sana? Man yakumu ala sha'nik, nani anasimamia jambo lako wewe? Ya amatallah, e mjakazi ya Mwenyezi Mungu. Wa bilisani almiskana, na kwa ulimi wa kimasikini wa kinyonge, taqulu lahu, bimkubwa akamjibu Saidina Umar, ya Abdallah, e mja wa Mwenyezi Mungu, we nikwambie nini? Umeniuliza makubwa sana mwanangu, na nitakuhadithia kidogo tu. Kana li waladun, nilikuwa naye mtoto mie bwana, mtoto huyo alikuwa mwanangu bwana, akinisaidia huyo, alikuwa wahidun, ni mmoja peke yake, ndo nilomzaa huyo huyo. Kharaja, mtoto huyo akatoka siku moja, mujahidan, anakwenda vitani kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, maa rasulillah, wakati ule Muhammad yupo, katoka katika vita vya jihadi. Maskini, andiko la Mwenyezi Mungu lilikuwa kule vitani, wastashhada fi sabilillah, mwanangu nikapata habari kwamba amepata ushahidi, kauawa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Idhan toka siku hiyo, laisa maaha ahadun, mwanamke huyu hana pamoja naye mtu yoyote, walaisa laha man yakumu ala sha'niha, na wala hanaye wa kusimamia katika mambo yake ya maisha. Wa idha biwaziri ladli, tahamaki waziri mkuu pale Saidina Umar as-Siddiqi, ala adli Siddiqi, ni waziri wake Abubakar Siddiqi, yakulu laha, anamwambia mwanamke yule, ya amatallah, do mama, kwa peke yako hapa we basi mjakazi wa Mwenyezi Mungu, sauhdhiru laki taama, na kunong'oneza mama yangu, nitakuletea chakula mimi, wa sharaba, na maji ya kunywa, thalatha maratin fil yaumi, mara tatu kwa siku moja. Mama nisikize vizuri, hii kazi yangu mimi iko mgongoni kwangu hii. Wasaakumu bikanasil khayma, na nitasimamia usafi wa nyumba yako hii, khema lako hili, kwa kufagia na kufanya kama kuna vumbi hapa nimwagilie maji hapa, warishiha, na kumwagilia maji hapa ili vumbi lisikutawalie mama, hata kuona huoni. Lakini sharti yangu mama ni moja tu, sasa vizuri mama yangu, masikio yako yanafanya kazi, kuona huoni. Wala tukhbiri ahadan bihadha, usije ukampa habari yoyote kwa jambo hili mama, nakuomba asijue mtu hii, nishapata biashara mimi hapa kufanya na Mwenyezi Mungu, asijakaijua mtu, kuna watu wengine wataipiku biashara hii, itakuwa haina thamani tena. Hii nachie peke yangu mimi. Wasikize watu hao waliofahamu dunia ni kitu gani na mtu afanye nini apate radhi za Mola wake na ili baraka imteremkie. Anamwambia usiseme habari hii. Wala tukhbiri ahadan bihadha ij'alihi bainaki wa baina allami alghuyub, habari hii iweke baina yako na baina ya yule mjuzi wa siri zote, wa baina allami alghuyub. Naam, Mwenyezi Mungu anasema hii ndiyo hali ya baadhi ya waumini walivyo. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni nyumba Mwenyezi Mungu, lakini walladhina ma'ahu, sifa za wale ambao wako pamoja na Muhammadi, ashidau ala alkufari, wanakuwa wana nguvu shadidi dhidi ya makafiri, lakini wenyewe kwa wenyewe ruhamau bainahum, wanyonge wapumbavu baina yao. Asijakaikuta dhiki bana mtu na dhiki, utamwona pale kanyoya pale pale, anaona dhiki ile ni yake yeye, na yule mzee anamwona sawa sana mama yake Saidina Umar. Kama angelikuwa mangu mzazi mie huyu, kuona haoni, hana mtu yoyote pale, aliamua kuchukua contract pale kumsaidia mama yule.
Ruhamau bainahum, wanahurumiana baina yao Waislamu, kama ilivyoelezwa katika sura Al-Fathu aya nambari 29 sura hiyo. Asbah bil kufar, lakini sisi sasa hivi tumepambazukiwa, tuwaonea huruma makafiri. Ashidau fina fima bainina,